Tumeshuhudia michezo miwili hapo jana kwenye kundi ambalo Simba Sports yupo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba alikuwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, mchezo ukimalizika kwa suluhu ya 1-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni Wydad Casablanca dhidi ya Jwaneng ya kule nchini Botswana. Cha kushangaza zaidi, ambaye amecheza fainali ya African Football League Wydad Casablanca amepigika nyumbani kwake pale Mohamed wa Tano Stadium Morocco goli 1-0. Karibu tuzungumze na Nazareth Upete kuhusiana na kundi ambalo ambaye alitegemewa kuwa kibonde ndio anayeongoza mpaka hivi sasa, Jwaneng akiwa na alama 3 akifuatia ASEC Mimosas alama 1, Simba Sports alama 1, lakini Wydad Casablanca ambaye amecheza fainali ya ligi ya mabingwa msimu ulioisha akiwa anaburuza mkia kwenye kundi hilo. Ni kundi gumu kwa namna gani mpaka hivi sasa mara baada ya kila timu kucheza mchezo mmoja na waliotarajiwa wasifanye vile vilivyotarajiwa, lakini asiyetarajiwa kufanya ambacho hakikutarajiwa. Naitwa Zaina Mohamed, niko na Babu nyuma ya kamera. Upete, vipi?
Shwari, kwema.
Wema, weekend inaendaje?
Alhamdulillah, weekend sio mbaya, weekend ni nzuri kwa kweli. Yeah.
Mambo yamekuwa tofauti tulivyoshuhudia mechi ya jana. Kuna mtu alitegemea kushinda nyumbani, lakini kuna mwingine amepasuka nyumbani. Tuanzie na Wydad. Kila mtu ni kama amekuwa surprise kile ambacho kimetokea.
Ni kweli na licha ya kuhama venue kutoka Mohamed wa tano kwenda Stade de Marrakesh, watu walitaraji pengine inaweza kawa imetengeneza ari mpya, kwa sababu kubwa iliyowafanya wahamie Stade de Marrakesh kwenye mchezo wa jana, wanasema ni ile kampeni yao ya kuendelea kuifanya, kwa sababu Wydad ni timu ya watu, kwa hiyo wanaipeleka kwa watu, na kulingana na ubora wa viwanja walivyokuwa navyo wakaona waipeleke kule Marrakesh, lakini hali ikaenda tofauti na vile ambavyo walikuwa wanafikiria kwenye uwanja ambao kocha wa Mamelodi alizungumza kwamba ni uwanja mgumu zaidi wa Stade de Marrakesh. Hali ikawa ni tofauti, mambo yakaenda harijojo, lakini kuna kitu ambacho pengine sisi ndio tuna disrespect ama tunawakosea adabu hawa Jwaneng Galaxy. Ni kweli si timu yenye ubora mkubwa sana kwa kiwango hicho, lakini ni timu yenye nidhamu kubwa sana ndani ya kiwanja. Mwalimu wao ameendelea kuitengeneza timu hii kwenye msingi bora sana wa fighting spirit, licha ya kwamba ligi yao imekuwa ikisimama mara kwa mara, imekuwa haina ushindani mkubwa, lakini bado wameendelea compete na kutoa kile kilicho bora siku baada ya siku. Ndio maana leo tunaweza tukawazungumza kama miongoni mwa timu ambazo zimeendelea kuwashangaza watu wengi, na hawajafika hapo kwa bahati mbaya pia, kwa sababu kwenye hatua ya kuingia hapa walimtoa Orlando Pirates. Sare kule kwao, sare Afrika Kusini, wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Orlando akaondoka. Haijaja kwa bahati mbaya. Fighting spirit yao waliokuwa nayo ni ya kiwango cha juu sana, na haikuchukui dakika nyingi kusema hushangai kuona kwa nini wanafanya vile wanavyofanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo binafsi nilikuwa a little bit surprised na yale matokeo yaliyotokea, lakini nikikumbukia namna ambavyo wamekuwa na mipango mizuri ndani ya kiwanja, I can declare publicly kwamba wale deserve.
Walishawahi kushinda pia Benjamin Mkapa dhidi ya Simba.
Yes, na ni timu ambayo imekuwa na matukio kwa sababu yenyewe ni kama mdunguaji. Mdunguaji haonekani kila mara, lakini akionekana mara moja anasepa na kichwa cha mtu afu anarudi tena kujificha. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanaweza kawa na staajabu na wanatahayari kuona inaenda kuwasumbua Wydad nyumbani. Wydad timu iliyokamilika, ina watu kama kina Buli Sambu, Ona Jem, nimemwona kwa siku za hivi karibuni Yahya Jabran akifanya kazi yake kwa ubora mkubwa, lakini bado inaweza kusumbuka dhidi ya timu ya mizania ya Jwaneng Galaxy tena katika uwanja wa nyumbani. Unajua kuna wakati ambao alizungumza Pitso Mosimane, watu wakawa hawajamuelewa. Alisema hii Jwaneng ambayo inakwenda kupaki basi ni aheri ukutane na timu ya Chelsea ya Mourinho ikiwa imepaki basi, sio hawa Jwaneng, kwa sababu kupaki kwao basi hakujii kwa bahati mbaya, wanapaki wakiwa na uhakika na shughuli wanayokwenda kuifanya. So I can declare kwamba ni timu ambayo ni ngumu sana kuweza kukabiliana nayo, hasa kwenye nyakati hizi ambazo Yenyewe ndo inatafuta ule ubora wake ama inaelekea kupata ule ubora wake. Wachezaji wale wamekuwa wakiendelea kuzunguka kwenye timu ile kwa muda mrefu, wakisalia pale, wakiendelea kuonesha uwezo, wakiendelea kujitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hakutakuwa na mastaajabu kama kuona mechi ya pili pia ya Simba ikiwa ngumu, kwa sababu ndio Simba naenda kuwakabili wale watu.
Ya Simba nayo inaweza kwenda kuwa mechi ngumu kwa namna ambavyo tumeshuhudia ubora wa Jwaneng, lakini pia kinachoendelea Simba jana amepata suluhu, yeye na Wydad wako chini kabisa ya kundi hili.
Mpira wa Afrika unakuwa, yani hakuna mtu ambaye, tuzungumze tu ukweli, mwenye akili timamu angeweza kusema Jwaneng anaenda kushinda kwa Wydad. Hakuna mtu ambaye angesema hivyo.
Hakuna mtu ambaye angesema.
Lakini kitu ambacho tunaweza tukawa tunakubaliana ni kwamba watu wengi tulikuwa tunajua kama Jwaneng ni timu ya kawaida, ni timu ndogo, ni timu mbovu. Lakini pia tulikuwa na matarajio kwamba Simba huwa anabadilika kwenye michuano ya kimataifa. Kitu ambacho mara ya mwisho mimi nazungumza na nyie nalikuambia ni wazi, mimi si muumini wa hizo kauli za kukariri, kwa sababu maisha yanabadilika. Hata kabla ya dabi tulizungumza mengi kwamba Simba dabi ni dabi, haina quality, haina nini, lakini Simba wakaja akatupa majibu sahihi sana kwamba the issue is not all about myths ama vitu vya namna hiyo. Ni issue ya wewe kuwa na quality ya kutosha na kujiandaa vizuri kwa ajili ya compete. Kwa hiyo Simba wameenda kwenye wakati ambao wanakutana na timu ambayo imetoka kushinda dhidi ya Wydad. Lazima ari yake itakuwa juu sana. Lakini pia lazima confidence yao itakuwa imeongezeka sana. Ukumbuke walifungwa 2-0 na Simba pale pale kwao. Lakini walifungwa ndani ya dakika 10. Baada ya hapo wao wakawa wanafanya tu msako kwenye goli la Simba. Hawakufanikiwa kushinda. Wakaja Dar es Salaam wakashinda 3-1, wakamuondoa mashindanoni Simba. Kuna wakati ambao unaweza ukawa na tahadhari zako zote lakini usifanikiwe. Sasa ugumu wa fixture ya Simba na unaofanya kundi la Simba liwe gumu ni kwa sababu amesare nyumbani katika mechi ya kujitafuta, inabidi aende akajitafute kwa Jwaneng.
Ambaye ametoka kushinda dhidi ya Wydad.
Maana yake na yeye atakuja akiwa serious. Lakini mbaya zaidi Simba akimaliza hapo anamfuata Wydad kwake. Wydad hawezi kuingia kirahisi kwa sababu hata mechi na ASEC ni 50-50 kama atashinda. Bado ni ngumu sana kwa upande wake kusema ataenda kushinda mchezo huu. Kwa hiyo atakuja kucheza dhidi ya Simba possibly akiwa na alama 4 ama akiwa na alama 2 ama akiwa hana alama. Ama akiwa na alama 3 ama akiwa hana alama kabisa. Kwa maana anaweza kaenda kashinda mechi hiyo alafu atakuwa na alama 3 probably ama alama 1 ama asiwe na alama kabisa anavyokwenda kucheza na Simba pale Mohamed watano. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi. Lazima itakuwa mechi ngumu, lakini pia anamalizana naye alafu anakutana ndani ya siku 6 baadaye. Wanakutana Dar es Salaam katika wakati ambao yeye hesabu zake zitakuwa ni kushinda ule mchezo ili akianza kutoka away, kwa sababu ile ndio itakuwa mechi yake ya pili kutoka away. Kwa hiyo atahitaji walau hata kupata sare tu. Lakini je, Simba atakuwa na alama ngapi? Wakati huo ameshapata sare moja nyumbani. Anaenda ugenini kwa Jwaneng. Tufanye kila mtu ashinde nyumbani kwake. Maana Simba atakuwa na hasara ya alama 2 tayari. Atakuwa na alama 7, atakuwa na alama 3 mpaka atakuwa na alama 4 tu mpaka kufikia wakati huo, ama atakuwa anahitaji alama ya 4 akiwa na alama yake moja. Sasa nani ambaye atamgaranti kwenye hesabu za namna hiyo? Ni wachezaji wake kuweza kuamka, kwa sababu shida kubwa inayoonekana kwa Simba, kuna kila mtu ana matatizo yake. Yaani kila mtu anashare matatizo, lakini hata wachezaji wenyewe wana msalaba wa kuubeba. Yeah.
Kundi ni gumu mpaka hivi sasa. Yaani kwa wale ambao walikuwa wanapewa nafasi kwamba wangekuwa juu, wao ndio wako chini. Kundi ni gumu automatic.
Nakumbuka wakati draw ya makundi inafanyika tulikuwa pamoja CCM Kirumba. Nikakwambia hili kundi linaweza likatushangaza kwa sababu watu wanaitazama zaidi focus ya kundi la Young Africans. Lakini Simba ta compete moja kwa moja na ASEC. Nilikwambia hivyo kwamba mshindani wa Simba nafasi ile ni ASEC. Na mimi mpaka sasa hivi Wydad kufungwa nyumbani bado naona ni kama kunguru tu kumnyea mtu, sio kipimo cha shabaha. Imetokea tu, lakini bado namuona Wydad akienda kwenye hatua inayofuata. Sasa Simba yeye atacompete na hawa watatu. Naona Jwaneng kaamua kuichukua biashara very personal. Kwa hiyo inawezekana akaleta utofauti, lakini ni kama kanuni ya imani na Mkatoliki, yani kwamba ASEC akiwa uwanja wa nyumbani ana asilimia 90 mpaka 95 za kushinda. Simba watafanya saa ngapi mabadiliko? Kwa sababu mpaka kufika dirisha dogo la usajili, watakaposajili wachezaji wengine zitakuwa zimebaki mechi mbili tu za kumaliza. Lakini je, hawa wachezaji wanaosajiliwa watakuwa hawajatumika kwenye michuano mingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika huko wanakotoka? Kwa hiyo ukitazama majibu yote ya maswali haya utaona bado mwaka umekaa pabaya kama Simba hawatabadilika. Kwa namna walivyocheza jana, zingeongezwa dakika 3 tu, wala sio nyingi, 3 tu. Zingeongezwa 3 tu jana, tulikuwa tunaenda kubaya. Yaani ukitaka kuamini hilo, angalia
Kuna ile Yanga alikuwa anahitaji dakika ziongezwe, lakini kuna ile Simba inahitaji muda uishe.
ndio kinachotokea hata jana, kwa sababu mpira umemalizwa ndani ya dakika 5 za fidaa, Simba yeye ndo alikuwa anachezewa kwake. Ndio ukweli wenyewe huo. Yaani watu hawawezi kuupokea ama wataupokea, lakini ndio ukweli wenyewe. Hakuna namna ya kukwepesha. Simba walizidiwa kwenye dakika zile 20 za mwisho. Na ndio maana watu wengi ukiwaambia mechi ya jana ilikuwa nzuri, hawakuelewi, kwa sababu wao huwa wanaamini nzuri ni mpaka timu wanayoitaka wao icheze ndio iwe imecheza vizuri. Mechi nzuri ni ile ambayo sisi tunaona ufundi, tunaona wachezaji wakiwa kwenye wanatai vizuri, haijalishi ni timu gani, lakini sisi tuna enjoy burudani ya mpira. Kwetu sisi ni mechi nzuri. So definitely kwa namna walivyocheza Simba, hili kundi limegeuka kabisa kabisa, na huenda
Juu chini, chini juu.
likatoa matokeo ya kustaajabisha zaidi, tofauti hata na nilivyozungumza kipindi kile, kwa sababu mimi nilitaraji kwamba ugumu Simba angeupata labda kwa Jwaneng akiwa away, lakini pia angepata ugumu kidogo kwa ASEC kule kwake. Ukiachana na Wydad ambaye wote tunajua hata tungeenda mara 10 bado pengine mara 8 zingekuwa ngumu. Kwa hiyo inapofika sehemu namuona ASEC anapata alama Dar es Salaam, ikafika sehemu kamaona Jwaneng anapata alama, inaogofya na inashtua, kwa sababu watu wanasema Simba alianza vibaya hata msimu uliopita.
Jwaneng anapata alama Akuja kufuata alikuwa na alama ngapi?
Lakini ukiangalia kwa msimu uliopita kwenye kundi lake ushindani haukuwa kama huu. Yeye na Horoya pengine wangeweza compete. Vipers ni mdogo sana kwa Simba. Lakini msimu huu kama huyu Wydad anafungwa na hawa wajomba na Simba anavyocheza vile. Unajua msimu uliopita kulikuwa na tofauti hata ya uchezaji.
Tunaangalia Jwaneng amemfunga Wydad nyumbani kwake kwa mpira wa Wydad na usajili aliofanya, amecheza fainali ya African Football League, fainali ya msimu uliopita ligi ya mabingwa.
Wydad. Yes.
Simba iliyocheza na ASEC jana inakwenda kukutana na Jwaneng mwenye confidence tena nyumbani kwake.
Na hicho ndo kinachotuchanganya. Yaani unajua sisi hatuchanganyikiwe na kiwango cha Jwaneng. Tunatingwa zaidi na kiwango cha Simba. Kwa sababu yani ni kama ile mwanao anaweza kawa darasani anafaulu, kwenye darasa lao yeye wa kwanza anapata 40. Lakini mtoto wa jirani aliyepo shule nyingine anapata 90, anaonekana amefeli. Wewe kama mzazi lazima uchanganyikiwe kwamba sasa hii inakuwaje. Sasa Simba ndicho kinachotuchanganya hicho. Yaani performance yake ndio inayotuchanganya sisi, sio hawa Jwaneng wala sio mtu mwingine, ni Simba wenyewe, kwa sababu hata ukikutana na timu ambayo unaona kabisa Simba ni deservance ya kushinda, hawashindi wala hawaonekani kucheza. Hicho ndio kinachotuchanganya zaidi. Yaani wewe matembele ni mazuri sana ukikosa nyama, lakini ukiona mtu anakudanganya kwamba bwana, mimi napenda zaidi matembele kuliko hata nyama, unajua kuna sehemu ina shida hapo. Hakuna mtu asiyotaka kavaa apendeze, kwamba uvae tu jisitiri usiwe uchi. Kila mtu anataka avae apendeze, kila mtu anataka kuona mpira wa Tanzania unapiga hatua. Sasa anayetuchanganya ni huyu Simba ambaye anaenda kwenye hizi mechi lakini haoneshi dalili zozote za kwamba kuna siku atakuja kucheza vizuri. Timu nilishawahi kuambia, timu ikiwa inacheza vibaya, mashabiki wanasema da, hii timu muda wote itapoteza. Na at that time ni question mwenye ukasema Ahmed Ally anasema Simba watachukua ubingwa wakiwa hawana furaha. Akamwambia haiwezekani. Kwenye mpira hakuna kitu kama hicho. Hakuna, yani hakuna mpaka mwisho. Huwezi kusema tutachukua ubingwa tukiwa hatuna furaha. Haiwezekani bwana. Unachukuaje ubingwa huna furaha? Na utauchukuaje kwa staili ipi? Kwa sababu timu ikiwa inacheza vizuri haishindi. Watu wanaamini tu kuna siku itashinda. Unamwona Yanga sasa ametoka kufungwa 3. Lakini uliona tu positive energy kwa mashabiki wao. Ni kwa sababu walicheza vizuri. Yanga Afrika amepata on target 4. Maana yake hayo ni mashuti yaliyolenga goli. Kama amelenga goli, unampongeza zaidi goalkeeper wa opponents kwamba kasave mipira minne migumu. Maana yake hawa unaweza kugarantii kwamba kuna siku wanaweza kaja wakafanya kitu. Lakini kwa Simba ni tofauti. The situation is different.
Kocha lakini tayari wameshamtangaza Benchika kwa CV yake kwa upande wa vikombe, ukiachana na ile ya kukaa kutohudumu sana kwenye vilabu, anakwenda kutatua tatizo kwenye klabu ya Simba ama wachezaji watakiwa nao wabadilike ili mwalimu apate kile anachokitaka?
Mimi nilifikiri kabla ya Simba kumbadilisha kocha wangembadilisha naye sajili na kuajiri. Kwa sababu yule ndo muongo namba 1 pale. Yaani yule ndo sababu watu wanamlaumu Mangungu na nini. Lakini anayeajiri na kusajili ndio shida ya kwanza ya Simba, kwa sababu nakumbuka tulikuwa kwenye group moja hivi la WhatsApp. Siku moja kazuka mjadala mkubwa sana wakati Simba wamemtambulisha Mandla kwa kocha wa viungo. Mimi sioni shida mtu akininukuu vibaya, lakini akinielewa nitafurahi zaidi. Yule hajawahi kuwa mwalimu mzuri kwenye fitness level ya kiwango hicho. Ametoka timu za vijana. Leo anaenda kumfundisha mchezaji mwenye umri wa miaka 36, 37, mtu kama Saido, mtu kama John Raphael Bocco miaka 30 plus, Clatous Chama miaka 30 plus, Henock Inonga Baka miaka 30 plus. Sasa mtu ambaye ametoka kwenye timu ya vijana, utimamu wa vijana ni tofauti na huku. Una expect mazoezi yake yanaweza kawa over ama yakawa less, kwa sababu wachezaji hawawezi kunyumbulika ni the same na timu ya vijana. Umeona? Lakini kaletwa pale, ye mwenyewe anaonekana hana utimamu. Yaani mwalimu wa utimamu anaonekana amechoka kabisa, anaonekana anajikokota tu, anajivuta. Ana mwili kama wa Pepe Kalle. Sasa kipimo sio mwili, ila ni knowledge aliyokuwa nayo. Lakini namna gani anavyoweza kutransmit kwa wachezaji na in a well communicative purpose, ndipo ambapo alikuwa pananichanganya. Ni wakati nimeandika vile, bahati nzuri kuna kiongozi wangu mmoja wa Simba, rafiki yangu sana, akanifuata inbox akaniambia unakosea sana Upete. Huyo mwalimu ni mwalimu mkubwa sana. Nikamwambia it's okay, it's fine. Mimi naomba uje uni prove wrong kwa vitendo. Bahati nzuri tukakaa siku kadhaa, nikawa naendelea kumquestion tu. Kiongozi, unaona? Mbona wachezaji mimi naona? Akaniambia nyinyi wachambuzi huwa mnahukumu tu. Nikasema okay, sawa. Nikasubiri. Nilipoona taarifa yeye kufukuzwa, nikamuuliza kaka, vipi? Shida nini? Ananiambia mpira bwana mgumu. So kuna wakati ambao huhitaji elimu kubwa ili kuweza kungamua baadhi ya mambo yanavyoendeshwa pale Simba. Mambo mengi anayeajiri na kusajili ana shida. Wewe umeshaona timu haina shida kabisa ya mawinga, unaenda kuwajaza mawinga. Miquissone, Onana, sijui Kramo, wa nini? Umeona? Kwa sababu Simba haikuwa na hitaji la winga, Simba ilikuwa inahitaji beki la kushoto. Msimu uliopita Zimbwe ikafanya makosa 9, matatu yamezalisha magoli. Maana anahitaji usaidizi na hafanyi kwamba anajitakia. Ifika sehemu na yeye anachoka, ni binadamu yule. Anahitaji usaidizi, anahitaji backup. Onyango kila siku alikuwa analaumiwa, anakumbana na 1v1 situation nyingi, lakini watu walikuwa wasemi kama viungo wake hawamlindi kwenye eneo lile. Kwa hiyo Simba nafikiri kuna shida kubwa ya mwajiri na anayesajili kuliko makocha, kwa sababu hata huyu kocha aliyekuja Abdel Hak, sijui namna gani watakavyodumu naye, sijui, lakini si mwalimu mvivu. Swala la yeye kunyanyua mabegi ni swala la sekunde tu. Yaani kama wataendelea kufanya haya masiara, sijui mwalimu kupewa lineup, sijui kufanyaje vitu vya ovyo ovyo, ataondoka.
Shukrani sana.
Shukran.